Lilian Okoth ni Mkenya ambaye ni mpiga kura, amejiandikisha kupiga kura na pia anafanya kazi na IEBC, Independent Electoral and Boundaries Commission, tume ya uchaguzi na mipaka, katika eneo bunge la Embakasi South, Embakasi Mashariki. Nimefanya kazi na IEBC kutoka mwaka wa 2012, wakati ambapo baada ya new constitution ya 2010 ambayo ilikuwa ime toa nafasi za additional constituencies zile 90 from the 210.
12.
So pale ndio nilipata kazi katika tume ya uchaguzi na mipaka na niko hapo mpaka sasa.
Kwa hivyo tunaongelea zaidi ya miaka 10 na kitu, miaka 10 na Yeah.
Ndio.
Imekuwaje kwako mami? So kwanza tukisema we pale kitengo chako ni kipi ama unafanya kazi kama nani?
Kazi ile nafanya ni kusimamia uchaguzi katika eneo bunge ama constituency. Mtakumbuka kwamba IEBC iko na levels tatu kubwa: the national level, the county level, then the constituency. Sasa mimi niko pale katika eneo bunge. Kitambo tulikuwa tunaitwa constituency elections coordinators. Kwa sasa wanatuita senior elections officer.
Oh.
Ndio.
Alright. Na pia vile vile tuko na Vincent Otieno ambaye ni afisa miradi kutoka VCK. Karibu sana bro.
Asante.
Aha. Kwa haraka haraka Wakenya wajue Vincent ni nani, na sasa tukiongelea VCK ni kitu gani ambacho tunakiongelea? Afisa mradi, hii inamaanisha nini?
Asante mara nyingine. Natambulika kama Vincent Otieno. Nasimamia mradi pale Vision Changers Kenya, mradi ambayo inatambulika kama Tuwajibike Mtaani. So pale mimi kama msimamizi wa mradi huu tunaitekeleza katika kiwango cha tunaita grassroots level, ambapo tunahusisha vijana. Ndiposa tumekuja kujadiliana hii mswada wa kupiga kura ama vijana kuchukua kura, ili tujieleze kwa kinagaubaga. Ndiposa tumekuja na mwenzangu kutoka IEBC.
Alright.
So pale tuko na mradi mbili. Mradi wa kwanza ni hiyo Tuwajibike, alafu kuna ingine tunaita Hope kwa Vijana Mtaani.
Hope kwa Vijana Mtaani.
Yes.
So hii mnalenga vijana wapi? Ni vijana wa sehemu fulani ama Kenya mzima? Kwa sababu najua sasa tunavyoongea tunasikika nchi nzima. Kuna mtu atasema hii inahusu kina nani, na labda kuna wengine hawajasikia.
Okay. Asante mara nyingine. Kawaida mradi inapokuja katika shirika kama hili la ambalo sio ya kiserikali, tunaita public benefit organization, kunakuwa na eneo zile ambazo mradi kama huzu zinatekelezwa. Kwa wakati huu tuko maeneo tatu, ambapo mojawapo ni hapa Embakasi South, tuko Embakasi North, pale Kariobangi North, and then kwa sasa hivi tumeanza kuingilia Taita Taveta, which, yeah.
Oh. Nyumbani kwetu huko bwana.
Okay. Hii juma hii, wiki ijayo kuanzia Wednesday mpaka Friday tutakuwa pale Voi. Pia tukijumuisha ama tukiongea na vijana kuhusu hii jambo pia. Yo. So pale pia tumeanza kuangalia sehemu za Migori pia, ambapo pia tunataka kuanzisha mjadala kama huu ya vijana wapate kujua ama wapate kuelewa haki zao ili wapate kuwa raia ambayo wanatambua haki zao. Yeah, so far ni eneo kama nne. Moja wapo nimesema ni Kariobangi North, hapa eneo la Embakasi South, haswa Mukuru kwa Njenga na Voi, alafu pia tumeanza kuingia pale Migori.
Nilikuwa naangalia na hamjaanza juzi, imekuwepo kuanzia 2021 kama sijakosea.
2021 ndio tumeanza kutambulika katika viwango vya kitaifa. Lakini tumekuwa mwanzo sababu shirika lilisajiliwa kirasmi mwaka wa 2014.
Hapo mbeleni hatukuwa tumetambulika ama kujulikana sana kwa sababu pia unajua kuendesha mradi kama hizi inahitaji fedha na wafadhili. So pale mara mingi tulikuwa tunajitokeza mara moja moja. Lakini kuanzia mwaka wa 2021, hapo ndio sasa mambo ilianza sasa, kwa sababu walikuwa wanaona impact yetu pale kwa community. Unajua siku hizi pia wafadhili hawafadhili tu mradi kwa sababu umeitisha pesa, bali wanafanya ile kitu inaitwa background check. Mlikuwa mkifanya nini? Kwa sababu wafadhili wengi hawafadhili mradi ambazo zinaanza, zinafadhili mradi ambazo kwanza ni community driven, zile ambazo zinahusu raia wenyewe. Kama mko na mradi ambayo inalenga mahali pale, kupata wafadhili pia haikui ngumu.
Ngumu.
Haikui ngumu. So kuanzia 2021 tumekuwa tukienda katika viwango mpaka sasa. So katika hii mradi ambayo tunatekeleza saa hizi ni mradi wa tunasema ni kiwango cha nne, phase 4. Yeah, so 2021 tulikuwa tukikuwa na phases ambayo katika kila phase kunakuwa na lengo ama theme ama madhumuni, ni nini ambayo tunataka kufanya katika phase ya kwanza ama ya pili ama ya tatu. So hivyo ndio venye tulikuwa tukitekeleza miradi zetu.
So mpaka saizi mnaweza sema mmefikia vijana wangapi, na labda lengo lenu ni kufikia vijana wangapi?
Vijana tumefikia wengi. Takwimu zetu inasema ya kwamba wale ambao tumefikia physically kwa hii mradi huu phase peke yake ni zaidi ya 2,000.
Hii phase 4.
Phase 4. Lakini tukianza Eh?
Ni vijana wangapi? Ni umesema vijana wangapi?
Karibu 2,000.
2,000. 2,000, yeah.
Wale ambao tumekuwa nayo ana kwa ana.
Ana kwa ana.
Na hii phase haijaenda sana. Tuko na mwaka moja na nusu katika hii phase, ambapo tunaelekea kugonga kuanza mwaka wa pili katika hii phase. Tukiangalia katika mitandao za kijamii, tuko zaidi ya 7,000, tukiendelea na kupanda, kwa sababu hata kuingia katika kiwango cha social media, hizo ni mbinu ambazo tumekuja nazo hivi karibuni tu, baada ya kuangalia venye ma-Gen Z ama vijana ni wapi tunaweza wapata. So baada ya kuangalia tukakaa chini ama kuketi chini kama shirika, na lengo letu haswa ni vijana, tukaangalia mahali wanapatikana wengi ni katika mtandao.
Mbona vijana lakini?
Vijana kwa sababu changamoto iko kitaifa. Vijana tulifocus ama kuangazia hao kwa sababu ndio kizazi cha kesho, ambapo mradi mingi zinawapita. Haswa unapata kwamba hata shirika nyingi hazikukuwa zinawafuatilia kwa umakini. Hapo mwanzo ukiangalia ama ukitafakari ama ukiangalia nyuma, mradi mingi zilikuwa kwa watoto na wamama. Ndiposa tulikuwa na kwa women economic empowerment, women, women, women. Nasi sasa sisi tukakaa chini, tukaangalia na mradi upi ambayo inaweza leta impact kwa jamii. Tukapata vulnerable group hapa ni vijana. Na tutaanza tutawasaidia kivipi? Sasa tukakuja na mikakati na mambinu, alafu sasa ndio tukaona vijana ndio wanafaa, kwa sababu bila vijana taifa halina mwelekeo.
So ni mikakati gani ama mbinu gani ambazo mnazitumia kuhakikisha kuwa hawa vijana wanasaidika, hawa vijana mnawafikia na pia vile vile wanafaidika kama ulivyosema?
Asante. Tuko na mbinu kadhaa. Naweza taja kama tatu ama nne.
Tuende nazo.
La kwanza ni mtandao ya kijamii. Katika X tuna Ya social media tuna create X spaces.
Social media.
Tunakuja na madhumuni ya kujadiliana. Tunapata wao vijana wenyewe, then tuna create ile kitu inaitwa visibility. Tunajaribu kueneza hiyo ujumbe kwanza kabla tujakuwa na mjadala mwenyewe, mjadala wenyewe. So hiyo ni mbinu moja. Ya pili, tuko na mhadhara tunaita community dialogue forums. Haya community dialogue forums tunazipeleka pale mashinani. Tunaita wale tunaita duty bearers kama polisi, chief, kwa sababu hao ndio wako na wananchi pale, na hao pia ndio wako na vijana pale. So tunawalika hawa. Sasa vijana wanakuja na au malalamishi yao ama matarajio yao, tunajadiliana. Kama ni jambo moja, kama ni jambo la kiusalama, tunajadiliana. Kama ni uhalifu ama mihadarati, tunachagua moja, ni lipi ambalo tunataka kuongelelea. Then tunawaita hao Duty bearers, wale ambao wako pale, wale wanahusika na hizo. Tunaongea, then tunakuja na action points. Sasa hao wamekuwa na malalamishi, tunaanza vipi ama tunaweza leta, because we are focusing, tuna focus kwa community based results. Hatutaki kuja na zile vitu ambazo sisi tumewaambia na itakuwa ngumu hao kutekeleza. Ni hao wanakuja na solution. Nasema community solution oriented solutions. So that sisi tukitoka, letu itakuwa ni kufuatilia. Mlisema mtaenda kuangalia mradi kama huu, ama mlisema nyinyi mnajua mahali mtatoa, mtaenda venye mtaongea na polisi ili mpate mwelekeo ya hizi, kama ni mambo na mihadarati, mumefikia wapi? Kama hawajaelewana tena, tunaitana tena, tunasema tulienda na tukajaribu kuongea lakini hatukuelewana. Tunaweza pata tena nafasi nyingine ili mkuje tena mwandae. Sasa sisi letu ni kucreate hizo spaces. Then tunawaita. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, tunatumia spoti. Tunatumia kandanda, tunatumia zile tunaita traditional games kama ajua, hiyo skipping ropes, tug of war. Sisi tunaita tug of peace. Tunaita, hatuiti tug of war.
So ni activities zile, kuna na siku fulani hizi activities zinafanyika.
Hizi activity, wakati tunakuwa na mjadala ambao tunasema ni mhadhara hiyo, tuna engage na hizi activity kwanza. Because ukiwaita hao vijana bila kuwa na initiative ya kuwaleta pamoja na ile kitu inawavutia, hawatakuja kwa sababu remember, washaweka hao kama ni polisi unawataka, washaweka kama maadui. So wakiwaona pale na wewe unataka wakuje, hawatakuja kwa sababu wanaona hiyo hao ni maadui.
True.
So mwanzo tunatengeneza ile tunaita rapport. Tunawaita, tunacheza michezo pamoja. So tunacheza kama hiyo football, tuko na table tennis ambaye tulikuja na hiyo mbinu kwa sababu mchezo wa meza mara mingi inachezwa na wadosi. Lakini sasa sisi tumeileta pale mtaa.
Mchezo za indoors hizo.
Yes, mchezo za indoor. Tumezileta pale mtaani. Hii tunaita kwa Kiswahili lingine walikuwa wanaita vitongoji viduni. Lakini siku hizi naona hizo majina zinaanza kubadilika.
Ni mtaani.
Ni mtaani. So tukileta mchezo kama hata hao mapolisi ama vijana wanajadiliana wenyewe mchezo wa meza, mchezo huu wa table tennis. Sisi tulikuwa tunaisikia inachezwa kule ubabini, let's say kama Hurlingham, hizo ma estate kubwa kubwa. Lakini sasa imekuja, hebu tuende pale tujaribu kuona venye inachezwa. Sasa mbinu kama hizo inavutia wote. Alafu tunaanza mjadala. Tulikuja tukakuja tukaangalia kwamba mwanzo ilikuwa ni changamoto kuwaleta pamoja. Lakini kutumia spoti. Kama last year mwezi wa 11 tulikuwa na activity kubwa sana. Tunaita Community Sport Festival, ambapo tulileta jamii yote katika eneo moja hapa Mukuru, na wengine pia kutoka Kariobangi. Tukaita hata mashirika wengine kama NCIC walikuwepo, IPOA walikuwepo, kwa sababu mara mingi pia hao watu wanawasikia tu ama vijana wanasikia, oh, tumekuwa na changamoto, tunataka haki zetu, tunasikia IPOA, kama saa hii, kama wakati ile abductions, IPOA wanasema nini? Sasa katika hizo eneo kama hizo, tunapatia hata hao hizo mashirika zingine nafasi ya kukuja kujieleza. Sasa hiyo ni mbinu ya tatu. Mbinu ya nne ni tunaleta hao vijana pia, wakati tunatembea nao, tunawauliza na mnaweza fanya nini pamoja. Kama saa hii Mukuru tuko na initiative ambapo hawa vijana walikuja pamoja, wakaanza mradi tunaita revolving fund. Kwa sababu ya zile mabiashara tumewafundisha na zile pesa ambazo wanapata wakati kuna kikao, tunawaelezea kwamba kikao hiki tuko na chai. Mnaweza taka chai hata kama ni 100, tunaweza kunywa chai, lakini chai hata kama ni ya 100, tunawarai 50 bakie mwanze nayo mradi zenyu. So unapata walikumbatia hayo. So katika hiyo mradi, hiyo initiative, kuwapata pia ni rahisi. Kwa sababu kuna siku yao ambayo kando na yale ambayo zingine ambazo tuna engage community, sasa hao wenyewe kwa wenyewe, hiyo siku sio siku tu kama kawaida, bali ni siku ambayo wanakuja pamoja, wanakuja na lengo. Tulikuwa tumesanya pesa Kiwango fulani ile kikao iliyopita. Wale ambao walichukua wakaenda kuanzisha mradi, na hata hao tumewafundisha mradi hizo ambazo biashara hizo ambazo wanaanzisha, kuna wakubwa wao wamejichagulia wa kuangalia. Wewe ulituambia unaanza mradi wa kuchemsha mayai, unaifanya na faida ipo? Kama ipo, changamoto ni lipi? So imekuwa ikigrow tangu hiyo 2021 na mpaka sasa. So hizo mbinu tulikuja na ni wao wenyewe. Sisi tumekuja tunawapatia spaces venye tumesema mwanzo.
Wao ndio wanapanga kazi.
Hao ndio wanapanga
kazi.